Niliombe bunge kabla ya kufikiria kutengeneza tume maalum ya kwenda kuchunguza kilichotokea Mto Mara, tunahitaji kutengeneza tume ya kuichunguza hii tume iliyokwenda Mto Mara. Kuchunguza katika tume ambayo mimi naamini inahitaji kuchunguzwa na imetuletea ripoti ambayo nafikiri hata kwa wasomi wa nchi hii inatuletea walakini kuhusu utaalamu wetu na elimu yetu na viwango vyake, kwa sababu tume hii imejaa wasomi, lakini inazungumza vitu ambavyo hata mtoto mdogo hawezi kuvikubali. Uwezi, kwanza wameanza, ukiangalia ripoti hizi, kuna ripoti ile ya Lake Victoria Environmental Management, wale wana ripoti yao, alafu kuna ripoti ya hii tume ambayo ilitolewa kabla watu hawajaanza kupiga kelele. Walitupa lita za mikojo, lita za vinyesi na mambo ambayo unafikiri sijui walifikiri wa Tanzania akili hazitutoshi sijui vipi. Leo wamesikia kelele nyingi, wameitwa hapa bungeni, wamekuja na ripoti ya tatu. Vinyesi vimepunguzwa, yamekuja magugu maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tuna jambo linalohusu maisha ya watu. Mimi ni muhanga. Babu yangu mzaa mama alifariki kwa kansa, baba yangu mzazi alifariki kwa kansa, na mimi ni mkazi wa kanda ya Ziwa. Idadi ya watu wanaougua kansa kwenye hospitali zetu wanaotoka kanda ya Ziwa ni wengi sana. Tatizo hili limeletwa na Mungu ili tuamke. Tunahitaji uchunguzi wa kina kufahamu chanzo cha magonjwa ya kansa kanda ya Ziwa. Na chanzo kikubwa ni wataalamu wetu wanapotumwa kufanya kazi wanatengenezewa mazingira ya kutokufanya kazi. Wataalamu wetu wengi wana mazingira ya rushwa. Hii ripoti hii wamekimbilia kwenye mgodi. Mimi nilipoona tu wametaja mgodi nikasema kumeliwa. Hapa mzee, Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa lipo jambo. Jambo hapa ni watu kutokuwa serious, kuwa na ripoti za kupikwa, na nchi hii haiwezi kula ripoti ya kupikwa. Hii ripoti ya kupikwa wakaweke kwenye makablasha yao, tutengeneze tume maalum ikatutengenezee ripoti ambayo ina afya kwa Watanzania na hasa wakazi wa kanda ya Ziwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu kutoka jimbo la Sumve ni huo.